GizaNdaniYaMsitu sehemu ya 4. Katika sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Captain Musa alikuwa ametekwa na watu kutoka Morocco, yeye pamoja na Ibrahim Muna pamoja na mke wake. Na mwisho kabisa mzee aliweza kuingia ndani na kujifungia ili kuweza kutafuta suluhu ya lile tatizo. Unaambiwa huyu mzee mwenye akili nyingi sana na uwaza sana. Unaambiwa kila patapo na jambo uwaga anajifungia ndani na kuanza kutafakari kwa kina njia gani ya kufanya ili kusudi kutatua hilo tatizo. Anaweza kujifungia ndani hata siku 3 bila kuonana na mtu, na pindi akitoka humo ndani basi ujue kila kitu kitakuwa sawa. Tunaendelea. Kumbuka simulizi hii utaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia kupitia WhatsApp kwa kulipia shilingi 3000 na ukaweza kutumiwa yote kabisa season 2 ya simulizi hii. Season 1 inapatikana yote YouTube channel kwa sasa. Baada ya siku 3 kupita ndani ya jiji la Casablanca kwenye maficho maalum aliyowekwa Captain Musa na watu wake, mara mlango ulifunguliwa kisha wakaingia wanajeshi watatu wakiwa na silaha zao mkononi. Captain Musa alikuwa wa kwanza kuwaona kwa sababu ndio kwanza alikuwa ameanza kurudi wanafahamu. Captain Musa akiwa anawatazama kwa shida, mara wanajeshi wakapisha na kuacha njia katikati yao, na akatokea mzee mmoja mwenye asili ya Kiarabu. Captain Musa, yule mzee aliita akiamrisha taa ziwashwe. Taa zilipowashwa ndipo Captain Musa alipopata kuiona sura yule mzee vizuri na kubaki akimshangaa. Alijaribu kuvuta picha kwa sura yule mzee na kukumbuka kama alishawahi kuona naye sehemu fulani hivi, lakini akawa hakumbuki ni wapi. Nilishawahi kumuona wapi yule mzee? Captain Musa alijiuliza moyoni huku akiwa anamshangaa yule mzee. Welcome back in Morocco. Yule mzee alizungumza kwa sauti ya utaratibu huku akiwa anamtazama Captain Musa. Baada ya kusikia taarifa ile ndipo Captain Musa alipokuja kujua ya kwamba yuko nchini Morocco, kwa maana alikuwa hata ajui ni wapi alipo kutokana na kuchomwa sindano za usingizi kila mara wakati wakiwa wanasafiri kuletwa eneo hilo. I like your job, akimaanisha napenda kazi yako. Yule mzee aliongea akiwa anazidi kumsogelea Captain Musa mara alipokuwa amefungiwa. Pale pale kumbukumbu ilimjia kichwani mwake na kukumbuka yule mzee ni wapi alipowahi kumuona. Na mawazo yake ama kumbukumbu zake zilimpeleka moja kwa moja kwenye ule uwanja wa mpira wa miguu ufahamikao kama Mohamed wa Tano Stadium. Siku anataka kwenda kufanya tukio la kuwapiga risasi askari kwenye ile mechi ya watani wa jadi wa jiji la Casablanca, yani nikimaanisha Raja Casablanca na Wydad Casablanca. Kipindi anataka kuingia uwanjani alikutana na bango la picha ya yule mzee na jina lake pale chini kama mfalme ama kiongozi wa ile taifa la Morocco. I'm here for two things. So you supposed to listen to me carefully. Akimaanisha niko hapo kama mambo mawili na unatakiwa unisikilize kwa umakini. Yule mzee aliongea akiwa anamuinamia Captain Musa. I need to give you two offers. Akimaanisha nataka nikupe ofa mbili. Alizungumza kwa kujiamini yule mzee huku akiwa anasimama vyema. I don't need your offer. Sihitaji ofa zako. Captain Musa alizungumza kwa hasira huku macho yakiwa kwa yule mzee. Wow, good idea. But it's bad idea too. You know what? Huku akitoa ishara ya chumba kingine kifunguliwe. Alimwambia kwamba ni wazo zuri lakini pia ni wazo baya. Unajua kwa nini? Ndipo alipotoa ishara ya kwamba chumba kingine kifunguliwe. Kilipofunguliwa tu akakutana na sura ya Ibrahim Muna akiwa amefungwa mikono na miguu huku mdomoni akiwa amezibwa na bandage kubwa nyeusi. You will take our offer or not? Aliulizwa na yule mzee kwamba utakubali ofa yetu au hapana. Na safari yule mzee alikuwa amebadilika na kuwa mwenye sura ya jazba kidogo. You will lose this guy if we don't take our offer. Akimaanisha utampoteza huyu kijana kama hutoweza kuchukua ofa yetu. I will not agree any offer you asked me to. So try another trick, for this you have failed. Akimaanisha sitokubali ofa yoyote unataka kuniambia. Na kwa mchezo huu basi umefeli. Jaribu mchezo mwingine. Captain Musa alizungumza kwa kujiamini huku akiwa anamtazama Ibrahim. Oh, you need my another trick, akimaanisha unahitaji mchezo wangu mwingine? Alimuuliza Captain Musa akiwa anamtazama kwa dharau. Mzee akatoa amri na chumba cha pili kikafunguliwa, na bila kutarajia Captain Musa alikutana na mkewe akiwa amefungwa kama alivyofungwa Ibrahim. Captain Musa hakujua kama mkewe na yeye alitekwa, na kwa mawazo yake alikuwa anajua ametekwa peke yake, na hata alipomwona Ibrahim alijikuta akishtuka sana na kichwani akijisemea kwamba kazi aliyoifanya ni bure. Shit. Captain Musa aliishia kutukana huku akijitahidi atoke alikokuwa amefungiwa, lakini alishindwa. Relax, this is a bad situation. Akimaanisha tulia, hii kitu ni mbaya. You will pay for this. Akimaanisha utalipia hili swala. As you pay for what you did.
kama tunavyolipia wewe kwa ulichokifanya. Let her go, I will do anything you ask me to. Captain Musa akajikuta akipandwa na hasira, na baada ya kumuona mkewe ameshikiliwa na wale Waarabu akamwambia mwacheni aende, nitafanya kila kitu mtakachoniambia nifanye. Yule mzee alicheka sana kisha akaamrisha vile vyumba vyote vifungwe. Okay, let us bargain my offer. Akimwambia ngoja basi tujadili ofa yangu. Mzee aliongea ukinyanyua mkono na kutoa ishara ya Captain Musa kufunguliwa. Haraka haraka wale wanajeshi watatu walikwenda kumfungua kisha wakamtoa Captain Musa ndani ya kile chumba na kuanza kumfuata yule mzee alipokwenda. Alianza kupishana na wanajeshi wengi na huko kichwani akajua yuko katika kambi ya wanajeshi ambayo hakuifahamu ni wapi. Walikatisha majengo kadhaa mpaka walipokutana na jengo moja kubwa mbele yao. Kisha wakaanza kuzikwea zile ngazi kwenda ndani na Captain Musa akiwa ameshikiliwa na wanajeshi wawili huku na huku, na yule mmoja aliyebakia alikuwa anamfuata kwa nyuma na silaha yake mkononi. Walifika ndani ya chumba kimoja maalumu, wakasukuma mlango na kuingia ndani. Yule mzee alienda kukaa kwenye kiti chake na kuwapa amri wamweke Captain Musa kwenye kiti kilichokuwa mbele ya meza yake. Walipomkalisha Captain Musa kwenye kiti, wale wanajeshi wakasimama nyuma yake huku wakiwa wako makini naye, kwa maana walijua uwezo wake yule mtu kwamba ni mtu mbaya. Okay, let's talk, akimaanisha ngoja tuongee sasa. Yule mzee aliongea akiwa anakaa vizuri huku akimimina maji kwenye glasi yake. Captain Musa alitulia akiwa anamtazama tu yule mzee na kumsoma usoni mwake aone kama ataweza kumuingia. I wanna give you two offers. If you agree, you will take your people. If not, you will lose all of them. Akimaanisha, nataka nikupe ofa mbili. Kama utakubali, utawachukua watu wako. Kama utakataa, basi utawapoteza wote. Captain Musa hakutaka kuongea zaidi ya kumtazama tu yule mzee na kumkata jicho la hasira. First, we need you to go USA at Guantanamo prison. Captain Musa alishangaa tu baada ya kusikia ile habari ya kwenda Guantanamo, maana ilikuwa ni habari nzito na hilo gereza la Guantanamo linafahamika kwa habari zake za utesaji. Captain Musa alishangaa tu baada ya kusikia ile habari ya kwenda Guantanamo, kwa maana ilikuwa ni habari nzito na hilo gereza la Guantanamo linafahamika kwa habari zake za utesaji. I can't do that. Captain Musa aliongea kwamba siwezi kufanya hivyo, akiwa ametulia na kwa kujiamini kweli kweli. Another offer. If you don't agree the first offer, you will die together with your people. Yule mzee alizungumza akiwa anatoa amri achukulie na arudishe alikotolewa, na alichomwambia ni kwamba ofa ya pili ni kama hutokubali ofa ya kwanza, basi utakufa na watu wako. I give you 3 days to think about my offers. Akimwambia nakupa siku 3 uwazie ofa zangu. Alipomaliza kuzungumza hayo maneno akawaamrisha wamtoe na yeye akarudi kwenye kiti. You will regret for this. Akapayuka na kutolewa nje ya ile ofisi. Radhia, utaenda Uingereza kwa ajili ya kukutana na Kole. Halafu Franklin sambamba na Nemes mtaenda Morocco na wengine mliobaki mtasubiria taarifa kutokea kwa watu kwa wamekwenda Morocco. Mzee Adhimu alizungumza akiwa amesimama mbele ya vijana wake. Hili swala tubidi tulifanye kwa haraka na kwa umakini mkubwa kwa sababu mama yake na Captain Musa yuko katika hali mbaya kweli kweli. Joshua alizungumza akiwa anakaa kwenye kiti kirefu kilichokuwepo mbele ya Mzee Adhimu. Ina maana wale watu wana mission na watu wetu na ndio maana wamechukua kwa point. Radhia alizungumza akiwa anamtazama baba yake. Jiandaeni kwa safari. Mzee Adhimu alitoa amri akiwa anaondoka kwenda ndani. Hawa mbwa wametupa tena kazi ya kurudi Morocco. Franklin aliongea akiwa anatupa box lake la juisi. Relax kijana, hii haihitaji hasira hata kidogo. Radhia alimtuliza Franklin huku na yeye akiwa anaingia ndani. Hakuna kujadili sana. Tushajua kwamba Captain Musa bado yuko hai na yule aliyekamatwa kipindi kile nchini Morocco alikuwa ni yeye. Alisikika mzee mmoja akiwa ameficha sura yake kwa kofia kubwa aina ya pama na akiwa amekaa kwenye chumba chenye giza totoro. Na kusikiliza wewe tu mkuu. Mvulana mmoja alionekana mkakamavu aliongea huku akionekana kama mtu mnyenyekevu sana kwa yule mzee. Nahitaji ukamuue Musa na hata kabla hajajua ukweli. Ninavyomfahamu yule kiumbe lazima atakuwa anahitaji kujua ukweli juu ya kifo cha baba yake. Akiwa anatoa visa na passport yenye picha za yule kijana. Nenda nchini Morocco mtafute Musa hadi apatikane na umuue. Akisukuma zile nyaraka juu ya meza kuelekea alipokaa yule kijana. Usijali mkuu, itafanyika kama ulivyoagiza. Huku akichukua zile nyaraka zake na kuzitia mfukoni. Kila la heri. Huku akimpa ishara ya kuondoka ofisini mwake.
Yule kijana alinyanyuka na kuondoka, huku nyuma yake yule mzee akawasha taa za ofisini na kumfanya kijana asimame. Alisimama kwa muda kisha akaondoka bila hata kufanya chochote. Alitoka nje yule kijana kisha akavaa miwani yake usoni na kutabasamu kidogo. Alikuwa amejengeka mwili na ameenda hewani huku akiwa mwenye rangi nyeusi kama mtunzi wetu wa hii hadithi, namuongelea Amani Kigoye. Kichwani alikuwa amenyoa staili ya kipara na mwenye macho makubwa, na ndio maana kila muda yeye alikuwa anapenda kuvaa miwani mikubwa yenye rangi nyeusi. Alikuwa amevaa shati lake jeupe na suruali yake nyeupe, kisha shingoni kulikuwa kuna tai nyekundu ikiwa inapepea kwa mvumo wa upepo. Chini alivaa kiatu chake cheusi kilichokubali kiwi kisawasawa. Alianza kupiga hatua kulielekea gari lake lilipo, kisha akamenya funguo yake na gari ikaitikia. Mwanaume akavuta kitasa cha mlango kisha akauvuta na kujitoma ndani ya gari. Alikaa akijifikiria kwa muda lile suala huku akiwa anatoa zile nyaraka alizopewa yule mzee. Kwa nini wanataka kumuua Kapteni Musa? Jamaa alijiuliza, kisha akatulia na kuanza kushangaa nje ya gari lake walipokuwa wanapita baadhi ya wanajeshi wakikimbia mchaka mchaka. Hapa kutoka kuna kitu katikati yake. Akawa anawasha gari yake aondoke katika ile kambi ya jeshi. Alikuwa anafahamika kwa majina ya Private Saidi Ugwadu, ama wengi walikuwa wanapenda kumuita Private Ugwadu. Na ukisikia Ugwadu ni Ugwadu kweli kweli yani, kwa maana shughuli anazozifanya huyu mtu hazinaga mzaha hata kidogo. Baada ya siku tatu kupita, Captain Musa aliitwa ofisini kwa yule mzee kisha akawekwa mbele yake. Tell me your decision which you made. Akiwa anakaa vizuri na mikono akiwa ameweka mezani, na swali lilikuwa niambie juu ya maamuzi uliyofanya. I agree. Huku akiwa anamkata jicho baya yule mzee, alichosema ni kwamba nakubali. Good. Akiwa anatoa amri mlango ufunguliwe. Mlango ulifunguliwa na mke wake sambamba na Ibrahim Muna waliingizwa kwenye kile chumba. Untie that guy. Mzee aliamrisha Ibrahim Muna afunguliwe. Jamaa bila ubishi wakamfungua Ibrahim na kumweka karibu na Captain Musa, kisha wakawapa mission ya kwenda nchini Marekani kwa ajili ya kwenda kumtorosha mtu wao aliyefungiwa katika gereza la Guantanamo. What about my wife? Captain Musa aliuliza kwa sauti ya kukoroma. She will be fine here. When you finish our mission, you will take your wife. Yule mzee aliamrisha akamfungue mke wa Captain Musa pia. I will kill you for any trouble to my wife. Akimaanisha nitakuua kama mke wangu akisumbuliwa kwa chochote kile. Akiwa anasimama na kushika meza. Don't worry. Akitoa amri ya kutolewa nje ya ofisi huku akiwa amemkumbatia mkewe. Usijali my love, utakuwa sawa na kila kitu kitarudi na kitakuwa sawa kama zamani. Sawa, lakini naogopa na siwaamini hawa watu mume wangu. Mrs. Musa alimjibu mmewe akiwa yuko mikononi mwake. Hupaswi kuhofia hata kidogo, na hawataweza kufanya chochote kwa sababu nawafanyia kazi yao, na wakudhuru tu wanajua ndugu yao hawataweza kutoka salama. Lakini shh, relax honey, niko kwa ajili yako. Huku akimpiga busu la shavuni mkewe akiwa ametulia na wakiendelea kutembea kuelekea mahali wasipopajua. Walifika mbele kidogo kukutana na gari ndogo ya jeshi kisha wakaamrishwa waingie ndani yake. Bila ubishi, Captain Musa sambamba na wenzake waliingia na safari ikaanza, huku nyuma ikilindwa na magari mawili ya kijeshi iliyokuwa na wanajeshi takribani 8 na silaha zao mikononi. Msafara ulianza kukatisha katika mitaa mbalimbali ya jiji la Casablanca, huku Captain Musa akiwa ametulia na mkewe wakitafakari yao. Na ndani ya muda wote Captain Musa alikuwa akishikashika tumbo la mkewe. Ibrahim Muna yeye alikuwa ametulia huku kama akionekana kuwaza jambo fulani ambalo alikuwa akiliwaza yeye mwenyewe. Baada ya masaa kama matatu, gari lilikuwa limeshatoka nje ya jiji kidogo na kwenda kwenye jumba moja la kifahari lilokuwa juu ya mlima, na wakashushwa hapo watu wote. You will stay here for 3 days. Mwanajeshi mmoja alizungumza akiwa anamfungulia mlango na kusimama pembeni ili washuke. Walikuwa kama wafalme ama watu maarufu kwa jinsi walivyokuwa wanafanyiwa, na yote hayo yalitokana na umuhimu wa hao watu, kwa maana walijua fika endapo watafanyiwa kinyume na hivyo basi ndugu yao hatoweza kutoroshwa gerezani nchini Marekani. Hakika wale Waarabu waliuamini sana uwezo wa Captain Musa sambamba na kijana Ibrahim.
Na walikuwa na imani 100% ya kwamba Musa akishirikiana na Ibrahimu basi wataweza kumtorosha huyo mtu wao. Na imani yote hiyo ilitokana na ule uwezo walioonyesha kwenye ile gereza lao gumu ambalo waliamini hakuna mtu anayeweza kutoroka na wala kuliharibu. Follow me. Yule mwanajeshi aliongea huku akiwa anatangulia mbele na akina Captain Musa akiwa anamfuata kwa nyuma. Ibrahim, Captain Musa alimuita kijana wake ambaye walijikuta wakipendana ghafla kutokana na kazi walioifanya katika lile gereza la siri katika hiyo nchi ya Morocco. Yes. Hatuwezi kufanya chochote hapa? Akiwa anamuonyesha ishara ya kuanzisha ili kusudi watoroke. Hapana, tutulie tu. Ibrahim alimjibu Musa huku akiwa kama anampa ishara ya kuangalia kila kona ile jengo. Kapteni Musa alipoanza kukagua lile jengo ndipo alipofanikiwa kuona rundo la wanajeshi wakiwa wametanda kila kona na silaha zao tena, huku akiwa makini bila kupepesa macho. Unaambiwa walilindwa kama anavyolindwa mheshimiwa rais wa nchi yote duniani. Baada ya Kapteni Musa kuangalia wale walinzi, alirejesha macho yake kwa Ibrahim, kisha wakabaki wakitazamana huku wakiwa wanazidi kuingia ndani ya ule mjengo wa kifahari. Walifikishwa ghorofa ya kwanza na wakaambiwa wataishi hapo ambapo ilikuwa ni sehemu moja nzuri iliyokuwa kama nyumba ya familia. Kulikuwa kuna vyumba vitatu ambavyo vilikuwa ni kama vyumba vya kulala, pia kulikuwa kuna choo, bafu na vyote vilikuwa vya jumuiya, lakini katika kila chumba kulikuwa kuna vyoo na bafu pia. Kulikuwa kuna jiko, store, sebule kubwa iliyokuwa imejaa kila aina ya vitu vilivyokuwa vinahitajika kuwemo sebuleni. Wow! Ibrahimu alijikuta akiongea na kujitupia kwenye sofa iliyotengenezwa kwa ustadi wa hali ya juu. Welcome. Yule mwanajeshi aliwakaribisha huku akiwa anawapa ishara ya kukaa. Taratibu Kapteni Musa akiwa na mkewe alikaa kwenye sofa huku akiendelea kuyasoma yale mazingira na kuangalia vitu vya thamani vilivyokuwa vikipatikana katika ile nyumba. Wakiwa wamekaa wamejitulizia, mara yule mwanajeshi akafungua chumba kimoja na kuwapa maelekezo. This room is special for Musa and her wife, and next special for you Ibrahim. Alimwambia kwamba chumba hiki ni special kwa ajili ya Musa na mke wake, na kinachofuata pale ni kwa ajili yako Ibrahim. Akiwa anamuonyesha kidole Ibrahim, na alikuwa akiyapatia kuyataja majina ya wale watu kutokana na asili ya majina ya Kiarabu, kwa hiyo ikawa hayampi shida kwenye matamshi. Everything you need is here. Kitchen is there, store, and you will cook any food you need. Akiwa amesimama mbele ya Captain Musa huku akiwa ameshikilia silaha yake, na aliwaambia kila kitu kipo hapa mnachokihitaji. Kuna jiko pale, store, na mtaweza kupika chakula chochote mtakachokihitaji. Why you do all this for us? Captain Musa aliuliza, kwa nini mnatufanyia yote haya? Alimuuliza yule mwanajeshi aliyekuwa akitabasamu, kisha akamsogelea Captain Musa usoni. You are special one Musa, akimwambia wewe ni special Musa, kwa sauti ya chini yenye kunong'ona, lakini ilikuwa ikisikika vizuri. Captain Musa aliishia kumtazama yule mwanajeshi huku akiwa kama hamuamini. Believe me, you'll be fine. No one can harm you and your people, you are safe here. Akimaanisha niaminini mimi, mtakuwa salama, hakuna wa kuwadhuru, mko salama hapa wewe na watu wako. Akiwa anamshika begani na kumpiga piga. Okay, I understand you. Akirudi kukaa alipokuwa amekaa mkewe. Okay, just enjoy. Mwanajeshi aliongea akiwa anatoka kwa kichukua karoti moja iliyokuwa kwenye ukuta unaotenganisha jiko na ile sebule, kisha akaanza kuitafuna. Mwanaume akafungua mlango na kutoka nje huku akiacha wakina Musa wakimwangalia na kutazamana. Captain Musa alianza kukagua ile sebule taratibu. Aliangaza kila kona ya ile sebule na kugundua kulikuwa kuna kamera zimetegwa kwa ajili ya kuwachunguza. Akaenda hadi kwenye mdoli mmoja uliokuwa juu ya meza moja iliyokuwa kwenye kona huku ikiwa na maua mengi. Akauangalia ule mdoli kisha akagundua kwenye jicho lake moja kuna kamera ndogo imetegwa. Kapteni Musa aliishia kucheka na kushika ule mdoli na kuanza kuuangalia ule mdoli kwenye lile jicho lenye kamera. I see you, alizungumza kisha akacheka na kuupigapiga kichwa kisha akauacha. Hey, see the camera. Mwanajeshi mmoja aliyekuwa kwenye chumba cha mawasiliano na ulinzi alimwelekeza yule mwanajeshi aliyetoka kule waliko kina Musa. He is genius. Yule mwanajeshi alibaki akijisemea kwamba Kapteni Musa ni genius, akiwa anamwangalia Kapteni Musa aliyekuwa anatembea tembea pale sebuleni. Huku ndani Kapteni Musa aliingia kwenye chumba ambacho aliambiwa ni chumba chao yeye na mkewe. Alipoingia ndani akakutana na nguo ziko kitandani, yaani suti moja ya bei mbaya na gauni moja la kifahari. Vya nani hivi? Kapteni Musa alijiuliza huku akiwa bado amesimama akishangaa zile nguo.
Akaachana nazo kisha akaanza kukagua kila kona ya kile chumba na akagundua kuna kamera zimewekwa. Kwanza alichokifanya ni kuanza kuzigeuza zile kamera kwenye kile chumba ziweze kuangalia ukutani. Hey, yule askari aliyekuwa anaangalia alijikuta akishtuka na kumtazama mwenzake. Relax, relax. Alimtuliza mwenzake kwa kumshika bega aliyetaka kunyanyua simu yake ili kusudi kuwataarifu walinzi waende. Why? At the window there, there is another camera, so don't worry. Kwamba pale dirishani kuna kamera nyingine, kwa hiyo usijali. Jamaa aliongea kwa kujiamini sana huku akimwelekeza jinsi ile kamera ilivyotegwa na haitoweza kuonekana kiurahisi. Kidogo yale maelekezo yalimfanya yule mwanajeshi atulie na kukaa kwenye kiti. Kapteni Musa aliendelea ukaguzi kwenye kile chumba huku safari hii mkewe akiwa amekwisha ingia. Hivi nguo za nani? Aliuliza akiwa amesimama nyuma ya mumewe. Hata mimi sielewi, maana nimezikuta tu kitandani. Akiwa anafungua mlango wa kabati. Walikutana na nguo nyingine zikiwa zimesheheni ndani ya ile kabati huku kila mmoja akibaki akimtazama mwenzake. Kichwani mwao walijua kwamba zile nguo ni za watu waliokuwa wakiishi pale kabla yao. Lakini walipojaribu kuangalia waligundua zile nguo ni mpya na zilikuwa zina nembo za upya, yaani hata hazijawahi kuvaliwa. Ina maana zitakuwa kwa ajili yetu? Mkewe alimuuliza. Yaani nguo zote hizi kwa siku tatu tutakazokaa hapa? Kapteni Musa alimuuliza mkewe. Inawezekana ndio. Kwani mtakapoondoka mimi sitaendelea kuishi hapa? Sijui, alimjibu mkewe akiwa anafungua mlango wa mariwatoni. Sasa kwa mzee mzima Ibrahimu, yeye naye alikuwa akiendelea kushangaa kile chumba ambacho alichoambiwa kitakuwa cha kwake. Hata yeye pia alikutana na nguo kitandani kwake, ilikuwa ni suti moja hatari iliyokuwa iking'aa baraa. It belongs to me, akimaanisha za kwangu? Aliuliza kwa mshangao na macho yakiwa kwenye zile nguo. Haraka haraka akavua zile nguo alizokuwa nazo kisha akatafuta bafu lilipo na kuanza kujisafisha mwili wake. Wakati Kapteni Musa na mkewe akiwa anaendelea kukagua chumba chao, mara wakaanza kusikia sauti ya maji yakimwagika. Nini? Mke wa Kapteni Musa aliuliza kwa uoga. Kapteni Musa hakujibu, akabaki akilitega sikio lake kwa umakini huku macho akiwa usoni mwa mkewe. Alisikiliza kwa umakini kisha akaja kugundua ya kwamba ni sauti kutokea chumba alicho Ibrahim. Ibrahimu anaoga. Kapteni Musa alijibu akiwa anafungua kabati jingine kisha alikutana na pea za viatu zikiwa zimejaa na alichukua kiatu kimoja na kukijaribisha akagundua ni saizi yake. Hivi vitu vitakuwa ni kwa ajili yetu hivi, Kapteni Musa aliongea huku akiwa anajitazama mguuni baada ya kukivaa kile kiatu. Walijaje vipimo vyetu? Kapteni Musa aliamua kucheka kwanza kwa ile swali aliloulizwa na mkewe. Mbona nicheka sasa? Hapana, kawaida, nimefurahi tu. Ila walikuwa hujui kama watu wana vipimo vyao. Yaani kitendo cha kukushikilia kwa nusu saa tu, basi jua tayari walishachukua kila saizi ya kiungo chako, yani cha mwili wako. Mkewe alibaki guna na kuonekana amechoka kwa yale majibu ya mmewe. Tukaoge, alafu tujue ni kinachofuata. Kapteni Musa alimuelekeza mkewe huku akiwa anavua kile kiatu na kurudisha tena kabatini. Lakini hawa watu hata sijioni hao nini? Mkewe alimuuliza huku akiwa anakaa kitandani. Wewe hupaswi kuwaza sana hayo yote. Unachotakiwa kuwaza kwa sasa ni jinsi gani nitamlinda mwanangu. Baada ya saa moja kupita, alionekana Ibrahim akiwa anatoka chumbani kwake huku akiwa amepigilia zile suti zilizomtoa baraa. Ibrahim aliendelea kujikagua huku akiwa anatembea tembea pale sebuleni na akiwa anafanya manjonjo. Wow, kama vile ndo naenda kuoa sasa, Ibrahim alijisemea huku akiwa anajiangalia. Akiwa anaendelea kujiangalia, mara mlango wa chumba walichokuwa kina Kapteni Musa, mtu na mkewe, wakatoka na wao wakiwa wamependeza kwa kuvaa zile nguo walizozikuta kitandani. Ina maana kuna kitu kilitokea baada ya kuvaa hizi nguo? Ibrahim aliwauliza wenzake. Inawezekana, lakini sina uhakika, Kapteni Musa alimjibu Ibrahim huku akiwa anasogea karibu na dirisha. Taratibu Kapteni Musa alifunua pazia la dirisha kisha akachungulia nje, lakini hakuamini macho yake alipokutana na mwanajeshi amesimama nje ya dirisha na akiwa hana habari akitekeleza majukumu yake ya ulinzi. Yaani hawa mbwa wametanda kila kona. Yaani kama si ndio viongozi wa hii nchi. Sasa ukichanganya na hizi suti basi najiona sijui nani yani. Ibrahim aliongea akiwa anaendelea kujitengeneza suti yake. Hebu ngoja kwanza. Kapteni Musa alisikia akiongea huku akiwa bado anatazama dirishani. Haraka haraka Ibrahim alinyanyuka na kwenda mahala alipokuwa amesimama Kapteni Musa na kuanza kuchungulia dirishani. Walianza kuona vumbi nene likitimuka chini ya milima kuashiria kuna magari yanakuja katika ile jumba.
Wakina nani wale? Ibrahim aliuliza. Hata sijui, Kapteni Musa alijibu akiwa bado anawatazama. Isije ikawa ndo wametengenezea kaburi letu hapa. Ngoja tuone. Honey, go inside. Kapteni Musa alimwamrisha mkewe kurudi chumbani huku yeye na Ibrahim wakiwa bado wanaendelea kuyaangalia yale magari ili kusudi wapate kujua ni wakina nani waliokuwa wanakuja maeneo yale. Mkewe haraka alirudi chumbani huku akiwa kama mtu mwenye wasiwasi usoni. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa baby, Musa alizidi kumtuliza mkewe. Mara wakaanza kuziona zile gari zikizidi kusogea katika mjengo hadi ziliposimama mbele yake. Wakaanza kuona watu wakishuka kwenye yale magari na kidogo mioyo yao ikatulia baada ya kumwona yule mzee ambaye ndiyo kiongozi wa lile taifa. Ops, da, afadhali kidogo, Ibrahim akaisema akiwa anarudi kukaa kwenye sofa. We mjinga kweli wewe. Wewe mwenyewe ndo wale wale tu. Eti honey go inside. Ibrahim aliongea akiwa anacheka na kumsukuma Kapteni Musa aliyekuwa anacheka na kujirushia kwenye kochi pembeni ya Ibrahim. Kaa vizuri bwana, unanikalia bwege wewe, Ibrahim alimueleza Kapteni Musa kwa kimsukuma tena. Fala wewe, usije tena kunitukana mjinga wewe. Kapteni Musa aliongea huku akiwa anamwangalia Ibrahim kwa jicho kama hasira hivi. Wakabaki wakitazamana kwa muda kisha wakataka kama kuvaana hivi, lakini mara ghafla mlango ukafunguliwa na akaingia yule mzee na walinzi wake watatu nyuma wakimfuata kwa karibu. Kapteni Musa na Ibrahim walisimama huku wakicheka na Kapteni Musa akampiga Ibrahim kichwani. Mshenzi wewe, akiwa anatabasamu na kutazamana naye. Unajifanya kaudhu brother. Kausha, washafika Waarabu koko. Kapteni Musa aliongea huku akiwa amekunja sura yake na kuweka sura ikauzu. Ile kauli ya Kapteni Musa ilimfanya Ibrahimu abaki akicheka wakati mwenzake akiwa amekunja sura. Ibrahimu alicheka, unaambiwa mpaka yule mzee akabaki akimshangaa na kuangalia walinzi wake. Kilichokuwa kiwashangaza wale Waarabu ni kwamba Kapteni Musa yeye ameweka sura ya mbuzi, halafu mwenzake anacheka. Sasa wakawa wanajiuliza kinachomchekesha ni kitu gani wakati mwenzake kanuna vile. Da, eti umesema ni wakina nani? Ibrahim ilimbidi kumuuliza tena Kapteni Musa lile la kichochezi. Nimesema hawa ni Waarabu koko, au unaweza kusema ni mapai yaliyoiva na yanaelekea kuoza. Kapteni Musa alimjibu Ibrahimu huku akiwa na ule ule uso wake wa kauzu. Yaani unaambiwa hakutaka hata kucheka. Bwana we, baada ya Kapteni Musa kujibu vile, kicheko si ndio ikaongezeka kwa Ibrahimu. Ibrahim aliongeza kucheka na akajikuta anakaa chini huku akishika tumbo lake na kuashiria amebanwa na kicheko kweli kweli. Mtu alicheka hadi akawa amekaukiana, yani mpaka akawa hawezi kupumua kwa jinsi alivyobanwa na kile kicheko. Kilichokuwa kikiwapa shida wale Waarabu ni kwamba Kapteni Musa alikuwa akiongea Kiswahili ambacho wao walikuwa hawakielewi kabisa kabisa. How are you? Kapteni Musa alimsalimia yule mzee huku akiwa anamwangalia usoni kwa sura ngumu. I'm fine, but yule mzee alijikuta akishikwa na kigugumizi huku akiwa anamtazama Ibrahimu aliyekuwa amekaa chini na kuendelea kucheka. Shut up. Kapteni Musa alimfokea Ibrahimu huku akimtazama kwa hasira. Okay, I'm fine. Ibrahim alijikuta akiongea huku akisimama na bado kicheko kimembana. I say close your mouth. Kapteni Musa arudia tena ile kauli yake kwa ukali kwamba funga mdomo wako. Okay. Ibrahim alijibu akiwa anajikaza asicheke tena, lakini akashindwa kujizuia na akacheka. What's wrong? Yule mzee aliuliza. Nothing. Kapteni Musa alimjibu yule mzee akiwa ametulia. Yeah, no, I'm good. How about you? Ibrahim alijikaza na kumpa mkono yule mzee. I'm fine. Are you okay? Ibrahim aliulizwa na yule mzee. Yes, I'm good, but I like this suit. Huku akijiangalia mwilini mwake. Where is your wife? There. Kapteni Musa alimjibu yule mzee huku akimuonesha kidole mkewe aliyekuwa amesimama mlangoni nyuma yule mzee. Yule mzee aligeuka na kumwangalia mke wa Kapteni Musa kisha akamsalimia kumpungia mkono. Mrs. Musa aligeuka bila hata kumsalimia yule mzee na kurudi chumbani huku akionekana kuchukizwa. We need to go. We need to go. Yule mzee aliwaelekeza akina Musa. Where? Ibrahim na Kapteni Musa waliuliza kwa pamoja. We need to introduce you to our men. Akimaanisha tunataka tukawatambulishe kwa watu wetu. Yule mzee aliongea huku akiwa anawapa ishara ya kutoka nje. Okay, Kapteni Musa aliongea huku akiwa anakwenda chumbani kumchukua mkewe. Nini kiliendelea?
Tukutane katika sehemu ya 5, Giza Ndani ya Msitu. Kama hujaipata, kumbuka unaipata mapema kabisa sasa hivi yote kupitia WhatsApp. Cha kufanya lipia shilingi 3000 uweze kuendelea kuburudika na simulizi nzuri kweli kweli. Nambari ya kutuma pesa ni 0677 062 012. Kisha icheki nambari hiyo WhatsApp uweze kutumiwa simulizi yote kabisa kupitia WhatsApp ya simu yako.